Aya, bunge power.
Power.
Sasa leo ama ni jana Azimio ilikuwa na kikao.
Jana, Azimio, Azimio One Kenya.
Jana. Alafu Azimio ati Azimio inataka kutuletea watu kama Justin Muturi, Martha Karua. Martha Karua mwenyewe alikuwa ashatoka Azimio. Ati sasa tena ati arejoin, ameapply kurejoin. Azimio ilitengenezwa kufanya Raila president. Na kazi ya Azimio ili expire vile Raila Amolo. Sasa hivyo tunataka kuambia Uhuru Kenyatta hawezi tupanga tena. Uhuru Kenyatta alitupanga 2013, akatupanga 2017, 2022 akataka kutupanga ikashindikana. Na Raila Odinga alilose 2022 kwa sababu alisapotiwa na Uhuru Kenyatta.
Yes.
Raila Odinga ndo alibeba ile uchumi ambayo Uhuru aliharibu. Raila Odinga ndo alibear responsibility because William Ruto alicampaign based on that, akisema sijui mganga ameingia hapo uchumi ikaharibika. Sasa alafu saa hii Uhuru Kenyatta sasa, ule Matiang'i ambaye wanasema Uhuru Kenyatta anataka kusupport, ati Uhuru Kenyatta anataka kusupport Matiang'i akuwe president. Uhuru Kenyatta ndo chairman wa Azimio. Kalonzo Musyoka ndo party leader wa Azimio. Sheria ya Azimio inasema kwamba the party leader of the coalition is the presidential candidate. Alafu Matiang'i anakuja hata apewi kiti ama principal, anawekwa member of council ya Azimio. Alafu Uhuru anataka kusema anataka kuwapea president. Bwana Uhuru, wacha kupanga Wakisii. Na bwana Matiang'i tumwambie ukweli. Hii Jubilee hakuna kitu inakusaidia. Matiang'i, toka Jubilee, unda chama yako,
Ingia serikali.
Akona ufa. Akona ufa.
Pata wabunge 20, unegotiate hapo opposition.
Exactly.
Ama ukiona ni mbaya, wewe ndo utaamua mahali una negotiate kwa sababu uko na 1 million votes. Na Kalonzo na huyu jamaa anaitwa Mudavadi alienda kwa Ruto na less than 100K votes na akapata prime cabinet secretary. Wetangula akachukua 230K votes akapata speaker na mbunge moja na PS tatu Na parastatals kadhaa.
4 years.
Sasa alafu Matiang'i na huyu Amason Kingi yeye hata hakufikisha 50, hakufikisha 50K, lakini yeye ni speaker wa National Assembly, Senate na bado ako na parastatals. Sasa Matiang'i ako na kura milioni kwa mfuko yake, lakini anataka kupelekea Uhuru, Uhuru aende kuitumia kama bargaining power. We want to tell Mr. Uhuru, bwana, your long con is done. Hivyo ndo mlifanyia Raila Odinga 2022, mkamdanganya, mkamchezea game, William Ruto akarudi. And I want to tell Kenyans that kama kuna mtu anataka William Ruto akuwe two terms ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wao ndo wameiba hii mali ya Kenya madeni 2020 hapa 2014. Unataka walikula na Ruto na Ruto hajai mshika tangu Ruto akuje. Mbona sasa kama Ruto ana protect interest ya Uhuru Kenyatta, ni kwa nini Uhuru Kenyatta atumie pesa nyingi kupiga Ruto kiti alete mtu mwingine? Na anajua anaweza leta mwingine amgeuke, but Ruto ni jamaa wake wa mkono, hawezi mgeuka. So Bwana Uhuru Kenyatta, wewe enda ungana na Raila Odinga. Hii kitu ya kushikanisha wazee aungane na hao broad based, hao kina Ruto, wawachane na sisi opposition, tujipange na Fred Matiang'i akuje na chama. Hii mambo ya Jubilee tawe, hatutaki.
Unakunywa uji ile ya Uhuru Kenyatta nikununulia.
Utanibaia nyuma ya tent. Sasa Matiang'i awache hii mchezo ya Jubilee, hakuna kitu inamsaidia. Facts, hakuna kitu inamsaidia hadi moja. Sasa hii huko Azimio, Uhuru Kenyatta ni chairman, ana negotiate on behalf of numbers zenye Matiang'i analeta. Yaani Matiang'i anakuja Kisii, anasanya numbers, Uhuru anaenda kukaa nayo kwa meza, alafu Matiang'i anakaa hapo. So Matiang'i tumwambie ukweli, Jubilee hakuna kitu namsaidia. Na Jubilee yenyewe ati chairman wa Jubilee ni Kemosi. Someone who is struggling in his constituency hapa West Mugirango, ati secretary general sijui Moitalel Ole Kenta. So Matiang'i, wacha hiyo mchezo, come to reality with politics. Saa hii ile nyota ulikuwa nayo ya kushine na Gen Z au kutumia vizuri, uliwacha. Saa hii Sifuna ana shine nayo. Asha ati sasa saa hii lazima uende upige picha na Sifuna for PR. Bwana Matiang'i, hiyo mchezo wacha kabisa.
Kuja ukuwe kingpin, unegotiate for Ministry of Foreign Affairs, kwa sababu bado hata hapo opposition saa hii Kalonzo ako na 2 million votes Ukambani, akitoka nje anaweza fikisha 2.5.
Hawezi.
Unaona, Riggy G ako na 5 million votes. Ako na interest hapo. Riggy G interest yake ni kucontrol Central Kenya, apate wabunge hapo kwa next government, parastatals na contracts. Ukisikianga Riggy G anaongeanga, anasema sikufanya biashara kwa serikali ya Uhuru na nikafika kwa serikali ya Ruto, Ruto akaniruka. So he must secure that by MPs na cabinet secretaries. Sasa nani anaweza switch interest ya Riggy G vizuri? Si ni Kalonzo, watermelon.
Stephen
Sasa Matiang'i atapitia wapi? Na Uhuru mwenye anafaa kumsupport hana hata ushawishi kwenye mlima. Mlima mtu Uhuru hana ushawishi mlimani.
Uhuru ako na vote. Kama ako na votes, Ol Kalou mnapata
Ol Kalou mlipata 198 votes. Mlipata
Walipata
na nasema Uhuru ache kuchezea mtoto wetu. Uhuru ache kuchezea mtoto wetu.
Tumekataa.
Hiyo mambo ya kutumia mtoto wetu tumekataa.
Sawa.
Sasa hapa opposition, Kalonzo ndo atakuwa flag bearer, kwa sababu asipopewa, akienda kwa Ruto, Ruto amepita.
Automatic.
Kalonzo akienda kwa Ruto, Ruto amepita, amekuwa two term reality. Sasa ile kitu iko, Kalonzo atakuwa flag bearer na Sifuna amekuja amebeba ile wave yenye Matiang'i ilikuwa akuwe nayo, na umeona Sifuna saa hii Friday yako na rally Western Busia, Kakamega Saturday na Sunday, na Matiang'i amelala tu, unexpect hata hiyo hata hiyo
Ako na rally kesho bwana.
Kuria.
Wapi?
Kuria hapo Migori.
Kuria iko na kura ngapi?
Ah, sasa Tunaleta Wakuria wote pamoja.
Na Kuria ni wa Kisii.
Kwani si Waluhya wote?
Hiyo jokes bro, Sifuna akienda huko a galvanize anakuja na 3M votes. Unaona? Sasa opposition ikipea Kalonzo presidency inamaanisha deputy lazima ikuje western side of Kenya, na western side of Kenya ni Luo Nyanza, Kisii, Teso na Waluhya. Nani ako na kura nyingi?
Sifuna.
Sifuna ako na kura nyingi, yeye ndo anaenda kama deputy. Sasa Matiang'i acha atafute wabunge a negotiate for number 3. Sasa prime cabinet secretary, alafu a negotiate na wabunge na CS wake wengine watatu, kwa sababu anakuja na a million votes. Lakini mambo ya kumdanganya sijui atakuwa president, hiyo ni ndoto ya mchana. Awache kabisa na asahau.
That's a lie.
Na tunaiongea kutoka Kisii.
Ndoto ya mchana.
Hiyo si ndoto bana, hatujalala.
Anybody else wa kuongea?
Bunge power. Anyway, naona ndugu zangu mko pale. Hapa ni every Tuesday, wacha ni.